Kesi iliyofunguliwa na Advocate Paul Kisabo dhidi ya Afande Fatma wa huko Dodoma ilisikilizwa tarehe 5 mwezi huu wa 9, ambayo ilisikilizwa huko Dodoma. Sasa Paul Kisabo ametoa update kwamba kesi yake dhidi ya Afande Fatma imeahirishwa hadi Oktoba 7 mwaka 2024, na imeahirishwa kwa sababu hakimu aliyekuwa amepangwa kusikiliza kesi hiyo mwanzo ambaye ni Kishenyi amehamishwa kituo cha kazi, na kwamba hiyo tarehe 5 Afande Fatma alifika mahakamani na amesema kwamba wakutane sasa tarehe 7 Oktoba mwaka 2024. Sasa ifahamike kwamba Paul Kisabo ndiye ambaye alifungua kesi dhidi ya SSP Fatma Kigondo wa huko Dodoma. Lakini wakili ambaye sasa alimchukua kwa ajili ya kumwakilisha katika kesi hiyo ni Advocate Peter Madeleka, ambaye yeye alikuwa ameanza kuchangisha michango kutoka kwa watu mbalimbali ili wamsaidie kwenda Dodoma pale ambapo kesi hiyo itakapokuwa imetajwa. Sasa hivi karibuni kumekuwepo na mwamko mkubwa sana wa kumchangia Advocate Peter Madeleka, ambapo ametoa updates kwamba mpaka sasa amechangiwa zaidi ya shilingi milioni 19, ambapo hii kwa mujibu wake ni kwamba itakuwa inamsaidia sasa katika kuhakikisha kwamba lile genge lile la wale vijana ambao walihusika katika video tuliiona ya yule binti wa Yombo Dovya aliyekuwa amefanyiwa ukatili, atahakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo wakati kesi ya hawa vijana ambao walionekana katika video ikiendelea na wao wakiwa na mawakili wao, lakini Peter Madeleka yeye anamwakilisha sasa Paul Kisabo aliyefungua kesi dhidi ya SSP Fatma Kigondo, ambapo ifahamike kwamba hapo awali tayari msemaji wa jeshi la polisi Tanzania alisema kuwa jalada la Afande Fatma limekwisha fikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ambaye ni DPP. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.